Unajiuliza programu gani uende ukasomee chuo kikuu? Pengine umemaliza kidato cha sita, matokeo yametoka, matokeo ni mazuri na tayari kwa ajili ya kujiunga na chuo kikuu, lakini haufahamu programu gani uweze kuchukua uweze kwenda kujifunza. Sasa video hii ya leo nimekuandalia mambo matano ambayo basi ukiyasikiliza na kuyafuatilia vizuri utaweza kutambua programu gani ambayo wewe haswa inakuhusu na ni nzuri kwa wewe kuweza kuchukua chuo kikuu, kwa sababu ni kitu ambacho muhimu sana kukizingatia, ndicho ambacho kitashape maisha yako ya baadaye. Kitu ambacho utaenda kusomea ndicho ambacho basi utaweza kukitumia katika ufanyaji wako wa kazi katika siku za baadaye. So hakikisha unachagua program ambayo ni sahihi kwako. So nimekuandalia hapa mambo matano katika slide nimeyapangilia ili basi tuweze kupitia moja kwenda jingine bila ya kuruka lolote lile, ili uweze kufunguka na kujua basi program gani unaweza kuchagua. So twende moja kwa moja tuone kama inavyoonekana title yetu ya video hii, jinsi ya kuchagua kozi sahihi ya chuo kikuu. Usifanye makosa katika kuchagua kozi ambayo ya kwenda kusomea. Miaka mitatu minne, hakikisha unachagua kitu ambacho wewe mwenyewe unapenda na kitu ambacho basi kitaweza kukupatia fursa utakapomaliza. So jambo la kwanza kabisa, kitu cha kuzingatia, jiangalie wewe mwenyewe kwanza. Usifate tu mkumbo wa marafiki. Nimeongelea swala hili katika video iliyopita nilipokuwa nazungumzia kuhusiana na hatua za kufanya hivi sasa baada ya matokeo kutoka kwa wale ambao wamemaliza kidato cha sita. Niliweza kuongelea jambo hili, lakini pia nalirudia, usifate mkumbo, usifate marafiki zako ukaona wamechukua program fulani na wewe basi uende huko huko. Jiulize maswali kama haya, kipi ambacho unapenda? Jaribu kutafuta jibu la swali kama hilo. Unapenda kitu gani haswa wewe? Unajikuta unakuwa na uwezo ukifanya jambo gani? Kuna jambo ambalo ukilifanya unakuwa hutumii nguvu sana, unalifanya kwa wepesi kabisa, lakini ni jambo ambalo wengine wanashindwa kuweza kulifanya. Jaribu kuangalia vitu kama hivyo. Je, unatamani kufanya nini baada ya miaka 5 baadaye? Angalia na jaribu kujiuliza swali kama hili. Kozi nzuri ni ile ambayo inaendana na wewe mwenyewe, lakini sio ya kuweza kushauriwa na mtu mwingine wakati wewe unahisi kabisa kozi hiyo haikufai. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuweza kujiangalia wewe mwenyewe, unahitaji nini, unapenda nini na kitu gani haswa ungependelea kuweza kukifanyia kazi hadi miaka ya mbeleni huko tunapoelekea. Jambo la pili, fahamu kozi unayofikiria inahusiana na nini. Umeshatambua programu fulani, kozi fulani ndio ambayo mimi napenda nende nikajifunze. Basi jaribu kuifahamu hiyo kozi inahusiana na nini. Usichague tu jina la kozi kwa vile limekuvutia ukaona basi inafaa kwenda kuisomea wewe. Jaribu kufanya utafiti kozi hiyo, je, unajifunza kitu gani na gani katika hiyo kozi, lakini vile vile inakuandaa kwa kazi gani baadaye, kwenda kufanya shughuli gani, lakini vile vile inahitaji skills gani hiyo kozi. Na vile vile una uwezo wa kutembelea tovuti mbalimbali kuangalia syllabus au kuuliza wanaosoma kozi hiyo ili uweze kupata information kuhusiana na hiyo kozi ambayo utakwenda kuisomea. Usikurupuke tu kwa kuona jina zuri tu pengine la kozi. Mambo ambayo yanafundishwa humo tofauti kabisa pengine na yale ambayo ulikuwa unafikiria wewe utakwenda kujifunza. Lakini jambo la tatu, angalia fursa za ajira. Unaweza kujiajiri baadaye baada ya kumaliza kuchukua hiyo kozi na kumaster, ama unaweza kuajiriwa tu. Unatakiwa ufahamu vitu hivi. Sio kila kozi ina nafasi nyingi sokoni, hususan katika wakati huu, wakati ambao teknolojia imekuja kuleta mageuzi makubwa sana. Lakini kama una mipango mizuri, unaweza kufanikiwa kwa kuchukua kozi yoyote ile, isipokuwa iwe ina uwezo wa kujitofautisha. Una uwezo wa kuuliza watu, je, watu wengi hiyo kozi ambao wanachukua wanafanya kazi gani hivi sasa? Je, bado kazi zipo ama tayari kazi zimeshaanza kupotea ya hizo program ambazo unahitaji kwenda kuchukua? Lakini vile vile kama unahitaji kuwa mtaalamu wa hiyo sekta, unatakiwa uweze kuangalia pia na uangalie, je, hiyo kozi inakuwezesha wewe kuweza kujiajiri? Sio lazima kuweza kusubiria kuweza kuajiriwa utakapomaliza kujifunza hiyo program ambayo unakwenda kujifunza. So angalia fursa za ajira, ni jambo la kuzingatia sana. Angalia, je, sokoni inahitajika hiyo kozi, hiyo program ambayo unakwenda kuchukua? Pengine tayari imeshapitwa na wakati, artificial intelligence imeshachukua nafasi katika hizo kazi ambazo zinafanya hiyo kozi ambayo unatamani kwenda kuisomea. Kwa hiyo ni mambo ambayo unatakiwa uweze kuzingatia. Lakini jambo la nne, linganisha uwezo wako na hiyo kozi ambayo unakwenda kuchukua. Je, matokeo yako yanaendana na hiyo kozi?
Pengine matokeo yako hayakuruhusu kwenda kusomea hiyo kozi. Kwa hiyo unatakiwa uweze kufahamu issue hiyo. Je, gharama za kozi hiyo unaweza kuzimudu? Unatakiwa pia uziangalie. Kuna kozi nyingine, masuala ya pilot nini, yanakuwa na gharama kubwa sana, na ukiangalia maisha yetu unakuta hairuhusu wewe kwenda kujisomea kozi kama hiyo. Kwa hiyo inakubidi sasa uweze kutafuta kozi nyingine, ujichange kwanza, ndipo basi kama ulikuwa una ndoto ya kwenda kusomea kozi hiyo, baadaye uende ukasomee, lakini lazima uangalie gharama ya hiyo kozi ambayo unaichukua. Vile vile usichague kozi ambayo hautokamilisha kwa sababu ya changamoto za ada au mazingira. Angalia hiyo kozi unakwenda kujifunza katika mazingira gani. Kuna kozi ambazo mnaingia mpaka baharini, kuna kozi ambazo mnaingia misituni. Pengine wewe ni vitu ambavyo haviendani na wewe kulingana na afya yako ama changamoto yoyote ile ambayo uko nayo. Kwa unatakiwa uangalie hiyo kozi ambayo unachukua. Vile vile unatakiwa uangalie katika masomo yako. Nimesema hilo mwanzoni. Je, hiyo kozi ambayo umechagua, masomo ambayo wewe umetoka huko nyuma na hayo ambayo unahisi utakwenda kukutana nayo, utaweza kuyamudu? Sio baada ya mwaka mmoja ya miaka miwili unakata njiani. Kwa hiyo lazima uangalie vitu kama hivyo. Na jambo la mwisho, jaribu kuomba ushauri. Ushauri ni kitu ambacho muhimu sana, japokuwa unatakiwa na wewe mwenyewe unapopokea ule ushauri utafakari, ukae kitako na kujiuliza mwenyewe. Wewe ndiye ambaye una maamuzi ya mwisho. So usiogope kuweza kuuliza watu wenye uzoefu, walimu wako ambao wamekufundisha huko shule za msingi, sekondari, kidato cha sita, unaweza kuwafuata ukawauliza, wanaweza wakakushauri. Wanafunzi walioko vyuoni pia ambao wanasomea programu hiyo ama kozi hiyo, ama wanafunzi ambao wapo vyuoni na wanafahamu kuhusiana na hizo programu ambazo wewe unahitaji kwenda kuzifanyia kazi. Lakini pia wale wote waliomaliza kozi hiyo ambao unahitaji kuchukua, jaribu kuwatafuta, jaribu kusearch mtandaoni, jaribu kuangalia hiyo program ambayo unahitaji kuchukua, watu wake wakitoka kazini wanapata ajira moja kwa moja ama ikoje, na wanafanya kazi zipi haswa. Unaweza kuangalia vitu kama hivyo mtandaoni na ukaweza kupata majibu na ukaweza kujiridhisha, basi hiyo ni program ambayo unaweza ukaichukua na kwenda kuisomea. So mwisho wa siku wewe ndio ambaye una maamuzi ya mwisho. Hakikisha unakaa kitako na kutafakari hiyo program ambayo unaichagua kwenda kusomea. Unapokosea kuweza kuchagua program ya kwenda kusomea chuo kikuu, basi unajiwekea safari mbaya huko mbeleni kwenye maisha yako, kwa sababu chuo kikuu ndicho ambacho kinakwenda kukushape wewe. Achilia huko ambapo umetoka, ndiko ambapo kutakwenda kukushape chuo kikuu kwa kile ambacho utakwenda kukisomea. Sasa kama umechagua kitu ambacho hakipo katika njia yako, pengine kwa kufuata mkumbo au kwa kufuata ushauri ambao sio sahihi, basi unaweza ukaharibu hata maisha yako ya baadaye. So hakikisha unakuwa makini katika kuchagua program ambayo unakwenda kuisomea. Sina la ziada leo, natumai umeweza kugain kitu, umeweza kufunguka kidogo, wewe ambaye sasa hivi unahangaika kuweza kutafuta cha kwenda kusomea chuo kikuu bila kuweza kujua kipi ambacho uweze kukamata. Jaribu kufuata mambo haya ambayo nimekupatia, yanaweza kukusaidia na ukaweza kutambua basi kitu gani ambacho utaweza kwenda kukisomea na kitakuwa na faida kwako hata siku za mbeleni, na utaweza kupenda kile ambacho utaweza kukifanya. Asante sana, like video hii, share na wengine nao wapate kufunguka kidogo kuhusiana na haya mambo, hususan wale ambao wamemaliza kidato cha sita waweze basi kutambua kile cha kufanya kwa muda huu ambao wako nao. Ni muda wa kuweza kuchagua sasa, tunasema hatma ya maisha yao, okay? So hakikisha unashare na wao waweze kuona video hii. Tukutane wakati mwingine. Una maoni, una cha kuongezea, sehemu ya comment ipo, unaweza basi na wewe ukaongezea japo jambo lolote lile ambalo unahitaji kuweza kushauri kwa wale ambao wanahitaji kuchagua program za kwenda kusomea vyuo vikuu. Asante sana.